Sijui kama nyinyi mmenotice ama ni mimi peke yangu. Unajua mimi ni fan wa Mic Check podcast. Lakini huyu jamaa mwingine anakuanga na vako za ile chama, ukimwangalia vile anakaa na maslippers, yani anakuanga tu na vako zingine za kifedule fedule. Mimi namwangalianga hivi, nasikianga kumuuliza we ni wa chama gani? Chama cha Mapinduzi ama chama gani? Because ukimwangaliaga yeah. Alafu unajua mimi kama Mkisii mi huongea na high pitch, lakini watu wa ile chama wanakuanga ni high pitch na bass na mixer inatoka "Hi, hi, how are you?" Unajua sauti yao ikuangi sharp, inakuanga hapo katikati, na sauti ya huyu jamaa inakuanga hivyo because sisahau nasema Mic Check ni podcast fiti, lakini ule mtu unaonaga kurila hapo ni huyo dem peke yake. Huyo dem ndo hukuanga na akili hivi. Sikieni point yangu because mnakumbuka ile siku Kibe alikuwa na anaenda kwa hiyo Mic Check. Huyu mwanaume huyu nasema anakuanga na vako za hii chama, akasema ye atakuwa ati hezi kana Kibe. Sasa nikashangaa hii ni ufala gani? Si wewe ni mwanaume? Because huyu dem kusema hezi kana Kibe inaeleweka because of course Kibe anaongeanga vitu zingine labda alihurt huyo dem, yani unaweza understand. Lakini mwanaume hiyo siku ndo nikasema huyu mtu hapana, huyu mtu namwangalianga hivi. Sasa nikiangalianga hiyo kipindi nafunikanga hiyo pati yake, nikisikia hiyo sauti yake mea, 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 mea. Yani anakuanga na vako zingine za ufedule ufedule, yani si kama mwanaume unajua. Na siku hizi wacheni waambie, hata ndo maana Nyashinski amenyoa dread. Yani warasta wa siku hizi ni weak. Hata huyu mwingine huyu anakuanga na rasta nono, anakaa ule mtu ukimkanyaga anasema ah, mbona umenikanyaga au umeni step on. Yani unakumbuka wakati wa rasta walikuwa rasta. Warasta wale wanajua kuna club ilikuwa inaitwa Monte Carlo hapo commercial. Hiyo ndo ilikuwanga Monte. Monte Carlo ulikuwa unasikia hadi mrasta yani ameenda hata amejipini. Yani hiyo wakati hapo ndo sasa makarao, hizo enzi ndo makarao alikuwa anaangalia mrasta, alikuwa anaona mrasta ni criminal ama mtu tu yani si mtu tu hivi mpoa. Na because unajua hiyo ilitoka na enzi ya Maumau, mkiangalia hata Maumau wengi walikuwa na dread, yani ni watu tu hawapendi system, na hata warasta walikuwa wanaangalia hivi. Mimi nakumbuka hiyo enzi tukiwa Jeri, hiyo tukichezeaga Jeri tunachezea Monte, hiyo enzi ilikuwa ngani warasta ni watu hata wanaenda round, yani warasta walikuwa wagumu. Sasa huyu mtu hata naonaga ameweka nywele kifedule fedule, yani kama mtu unajua hawa watu walikuwa wanaweka hivyo kitambo ulikuwa ukiweka hivyo nywele umeweka hizo maafro unakaa hivi hivi, yani we ni mtu hard. Lakini huyu jamaa hukuanga na vako zingine za ufedule fedule, nashangaa. So back to my point, hiyo siku nilikuwa nashangaa mbona wewe ukatae kukaa na Kibe? We ni mwanaume. Kibe ashaisema nini kukuhurt? Of course Kibe ashaisema vitu mob sana, hata kama zingine ukubaliani nazo, but we ni mwanaume, hati ukatae. No, you know me, I can't sit with Kibe. Kibe, shanga bro, we ni wa Chama cha Mapinduzi eh? Because mnajua nilikuwa nataka kuambia huyo boy kitu moja. Najua hiyo watu wa hiyo chama wanasemanga toka kwa closet. Sasa mimi nilikuwa nikataka kumwambia hivyo. Nikakumbuka Kenya, unajua nyumba zetu huku zimetengenezwa, hata kama kwenyu mmejenga, hakuna closet, ni store. Sikia kumwambia bro, toka tu kwa store, kuwa open. Mimi naambia naweza sema hivi kitu kimchezo mchezo, msikie kesho kutwa hivi hiyo nini wamesema. Oh, unajua hao watu hukuanga na statement ingine refu. I have been hiding this thing for a long time. Yo, I have been feeling oh, sijui nini. Oh, but today I just decided to come out. Alafu mafala oh, unajua hey, hizo matext zao wewe nakumbuka kama ile statement ya Chichi man. Mimi namuonaga hivi tu mimi niko like sawa blanda naona tu lakini so mi sisemi mtu, mi nasema ile kitu muona, unajua muona anakaanga hii miling miling miling, anakaa kusema I'm going to get my nails done. Vile tu muona ye unikalia tu hii, akai tu mwanaume ule anaweza simama ako na stamina, anaka ukifu anaanguka. Hata huyo mrasta mwingine yani huyo dem mi enjoy, sisemi ati nini, nampatia tu yani anakuanga yeye huyo dem wa Mic Check podcast anakuanga yeye anaongea, yani ni mreal, najua ni mreal, najua alienda ile kitu ya King Kaka, najua walimpatia hata depression.
Kukana King Kaka na huyu producer Ufala, lakini hata hiyo si issue because mnafaa kujua kitu moja. Siku hizi kuna kitu inaendelea na ma content creators wanafanya. Mkiangalia hata ma content creators wengine vile wanavaa, ma content creators wengine wanavaa kifedule sana. Unajua kuna kupiga look na kuna venye mwanaume anafaa kuvaa. Hiyo hatuwezi kata. Yaani kuna venye tu hata kama ni look umeichanganya changanya, of which wacheni nitumie Otile Brown kama example. Otile Brown saa ingine hupiga look, anavaa malongi zingine maflare huku chini na zinakaa fit, yani ni look hiyo, unaona ni look, si ya ile chama. Lakini ukiangalia wanaume wengine vile wanavaa kwa social media siku hizi na ni ma content creators, si fiti. Una get, si fiti. Unajua, because mi naamini vile tu hapa Afrika tuko na tumelelewa, mwanaume ni mwanaume na kuna venye mwanaume anafaa kuvaa. Kuna fashion na kuna ingine sasa imepita mipaka. Unajua, mkiangalia hata kama unajua, niliambia Steve Simple Boy ana talent, lakini nikamwambia afanye content, lakini pia hizo content kazi inamlemea, anaanza kuwa tu mgesede. Sasa unajua mnafaa mu watch out. Kuna signs mingi sana huku kwa mneti. Unajua wanaume wanakuwa mabinti na si kitu fiti. Unajua because ya hii generation inakam. Sisi, mimi napenda sana Kenya na mimi hata nafurahi nani sahii yuko Kenya, alienda alipeleka hiyo mambo huko USA, Chichiman. Na unajua huko pia Trump sasa hata nashangaa tutamsaidiaje. Hawezi enda Uganda, labda aende Bongo. So point yangu ni sahii mkiangalia internet kuna vitu mob zinaendelea, vitu zingine si positive, unajua vile ma content creators wanavaa. So chagua tu vitu una watch, unajua chagua vitu una watch. Ya huyu wa Mic Check mi namshuku, sijasema mi, hiyo ni maoni yangu vile mi naona akona tu umamu mingi ile ayada mashort ma slippers kicheko. Unajua hata ndo maana amewekwa huko kwa kona eh? Umeona vile amewekwa huko kwa kona, si ati yeye ndo amechagua huko kwa kona, amefichwa kaa huko. Hata unajua ni zile show, kuna mashow mingi ma podcast muona mtu ule amewekwa kwa kona ni ule tu utapata hii podcast hatuwezi fanya bila wewe, labda uende unakujanga na kamera, sasa kaa hapo kwa kona. Sasa unaona ni vile tu yeye ni mwenye equipment, sasa lazima akaa. Mshaonanga zile kitambo hiyo group watu wawili wako na talent, lakini mmoja hana talent, lakini juu yeye ndo anatoanga do ya studio, lazima akuwe kwa group. Hiyo inakaanga hivyo, ndio maana amewekwa huko. But hiyo ni maoni yangu vile mi naona, mi sijui nyinyi mnaonaje. Unajua niko na right kusema vile mi naona, na mimi nikionaga vitu nashanganga eh. Hizo vako zake haziada hapo. Nasikia ile siku Chimano alienda kwa hiyo podcast alifurahi. Chimano alikuwa na raha mbaya sana kwa hiyo podcast eh. Alikuwa Bien anasema it's over, let's go. Chimano, let's stay for a minute. Unajua Chimano kwa hiyo group ndo anakuanga na base. Nakumbuka usenje na kosa usingizi usiku mina mina jua. So nasikia hiyo siku vile Mic Check wa Sauti Sol alienda, Chichi mwanako anataka kutoka. Anza Fancy Fingers anauliza Chichi man, Chichi man twende now. I've seen one of my own. Chichi man ameona mtu hapo. So ni maoni yangu tu vile mimi naona, because naona nasema we okay sawa, hapo inaenda hivyo ngori ngori ma ngori ma ngori ma. Lakini point ni Mic Check ubamba wanaletanga maguest poa, wako tu sawa. Najua sina mambo, lakini mi nasema kitu tu naonaga, unajua hiyo mambo yao ya kuleta mapolitician ni yao, unajua ni podcast ni yao, unajua na lazima walambe watu because hiyo ndo inakuanga sasa. Ukikuwa unaleta guest kwa show yako lazima tu ulambe watu, hata kama wanafanya vitu za kifedule, because bila ama guest hauna story, unajua. So mi na respect, lakini naonaga kijana pale hey. Nishaona katuni nyingine hey, kwa katuni oh, ilikuwa katuni ya ilikuwa ni Family Guy ama ilikuwa katuni gani? So huo mgesede ukipita tu hivi magoti yake ishikane na yako, unasikia amezungusha hiyo kitu eh.
But it is what it is. But sielewi vile huyu kijana alikataa kukaa na Kibe. Najua wewe ni mwanaume of course. Mi kuna vitu mingi sana mimi sikuwa nasikia Kibe. Kibe alikuanga na ufala kama si alikuanga hajakufa. Kibe ako na ufala kama I believe Mungu sijui mkoro wake. Unajua Kibe alikuwa anaongelea hadi mkoro wake vibaya. Kuna vitu zingine hufai kusema. Unajua kama hiyo unasikianga forgive your parents. Hiyo ni kitu important sana because au walipata tu waliswagana wakapata mtoi na wakakuleta. Hakuna mtu huchagua pali atazaliwa, but kila mtu huchagua vile ata move on na life, vitu atafanya mbili tatu aweze kufika mahali. But ukisikianga vitu zingine za Kibe, hazi make sense. Ukwe tu kadinya hii maisha. Unajua kuna miaka ingine pia Kibe ujue alikuwa anavuta tu vitu sana na which hiyo ndo maana Kibe amechapa. Kibe alikuwa anasema mambo yao. Yaani lazima mimi najua tu kwa hiyo life si mademu wote ni wabaya. Sawa, kuna tu ule mdemu unaweza pata tu mpoa na mkae naye maisha, na because ikifika age ingine una need partner. Nikisoma hata Bible kuna wakati ni King David ama nani alikuwa analetewa tu dem hawaswagani but ana keep bed inakuwa warm. Najua kuna miaka tu ukifika lazima ukuwe tu na mtu wa kusaidiana naye. Unajua huwezi ishi hivyo tu on the road. Unajua hata kuna magonjwa unaweza sema hivyo, hiyo siku ndo CD imebust. Najua hiyo siku ndio sijui nini, hiyo siku ndio huyo dem alikuwa umejiuma ulimi, alafu huyo dem anakuja ako na nini, mnajaribu unakapata. Hata mwanaume, hata kama wewe ni dem, unajua mi na believe kuna kila mtu akona mtu wake tu mpoa, unafaa tu kupata the right person. So kuna vitu mingi kama mwanaume hata mimi si mimi peke yangu, kuna watu wengi sana hawakuwa wanakubaliana na Kibe, but as a man haimaanishi ati Kibe akikuja siwezi kaa naye. Hiyo ni ufala. Unajua kama anakuja pale niko ati mia no I cannot sit with Kibe. Unajua I add up kama deni za Aziat. Aziat Azi hakuna kitu inanibamba, wacheni niende kwa hiyo point. Ati wa Kenya ati leave Azziad alone. Ah, mashallah, alhamdulillah. Leave Azziad alone. Unajua Kenyans creative people. Hey. Lakini so point yangu ni kuna vitu mob sana Kibe alikuwa anasema zile mse anaongea ufala like ukubaliani nazo, lakini as a man unakaa na yeye hata kukula ni mwanaume. So hiyo siku mimi kuona Morio amejitoa, hao watu ndo walifanya hata Nyashinski akanyoa dread because Nyashinski alikuwa anaibika kukaa na dread, na watu wako na dread siku hizi ni weak weak people. Yani dread mimi nawaambia mngekuwa enzi ya Monte we Monte yenyewe ilikuwa Monte we. Siku hizi hata hapo commercial kuna kuanga sijui aje kifedule fedule hiyo street, yani ulikuwa unapita Monte. Siku hizo sasa ndio hata veve ilikuwa veve, hakukuwa na jaba by the way. Jaba imekuja tu juzi juzi. Jaba imekuja juzi juzi huku nikiona tu, lakini sasa hiyo siku warasta walikuanga ni warasta, utafikiri ni watu ni wale mamaumau wamefufuka. Siku hizi warasta hata waeleweki. Mtu kama Savara ati ni mrasta. Savara ni mrasta mgani wa kifedule? Anaenda kwa podcast anadanganya warasta, alafu najua warasta wako waongo. Savara ameenda kwa podcast anasema ati Otile ako overrated. Otile ako overrated aje? We Savara, we mwenyewe hata uwezi Otile. Yaani warasta wa siku hizi tu ni watu wa kifalafala. Tuko na warasta wengi hapa kwa industry, lakini si warasta ile ya ukweli. Si wagumu. Unaona? Vybz Kartel ni mrasta. Mnaona kando hizo madredi ako nazo, hata anaimba hizo ngoma, lakini si mnajua alishikiwa shoe. You know, you don't have the shoe man. You have the shoe nini? You have the shoe. I can come and tell the shoe. Take the shoe from him and take it and make him wear the shoe. Mimi wote mlisikia hiyo phone call, lakini tunashukuru alisha serve time yake, but point ni huo ni mrasta. Anajua urasta ni mgumu, anaweza fight. Anaweza fanya decisions zingine heavy heavy. Lakini hawa rasta tuko nao saa hii.
Anaka kusema ni please. Yaani ni warasta ufedule. Mkiangalia hata kama mtu kama Flaqo ni mrasta, anavaanga tu tunguo twa umama. Unajua? Yaani hizo vitu, hiyo ni point tu. Warasta wako wanafanya hizo vitu. Unajua warasta ni watu wagumu, lakini rasta ikakuwa hata siku hizi karao anaweza tushika, anaweza shika mimi niko na nywele mrasta na mtu kipara, huyo kipara ndo suspect. Yaani warasta washajulikana ni watu wakifedule. Kwanza siku warasta wengine wamekonda makonkodi, hata kuna makonkodi wa rasta hata tu ni wiki. Mimi nishaona konkodi wengi tu wa rasta na ni wako na udem, wako na udem mingi sana sana. Yani shanga, nyinyi warasta wa wapi bana? Nyinyi warasta wa wapi? Warasta walikuwa najua mambo ya kifedule sana. But point yangu ni nilikuwa nataka kuambia huyu kijana usiogope. Kenya hakuna closet, lakini unaweza toka kwa store. Unajua, ama toka kwa buti ya gari. Unajua usiogope, sema tu, unajua jiongee, unajua maisha ni yako. Lakini ukishasema tunakudeport, unafuata Chichiman. Unajua Chichiman ndo anakuanga the richest. Kwa hiyo Sauti Sol yote, yeye ndo ako na paki.